Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa, habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nisikilize vizuri kwa umakini, alafu nukuu point, hakikisha umeweka maoni yako ya kutosha kwenye upande wa comment ya mini comment section. Sasa hivi tumefikia round ya pili ya ligi ya Vodacom Tanzania, na weekend hii tutakuwa tuna round ya tatu ya ligi ya Vodacom Tanzania mara baada ya kuanza kwa tarehe 6 ya mwezi wa 9 2020. Yanga Sports Club wamebahatika kupeleka wachezaji zaidi ya watano. Wachezaji watano wametajwa kwenye kikosi bora kwa raundi ya pili hadi hivi sasa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu 2020 2021. Huku pia kocha wa kikosi, kocha ambaye ameonekana kuwa bora kwenye raundi ya pili hadi hivi sasa ni kocha wa Mtibwa Sugar anayefahamika kwa jina la Zuber Katwila. Zuber Katwila ndiye ambaye amekuwa kocha bora kwa raundi ya pili, na weekend hii tutakuwa tuna raundi ya tatu kwenye msimu huu wa 2020 2021 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Nitaenda moja kwa moja na kutajia kikosi mmoja badala ya mwingine, wachezaji 11 pekee ambao wako kwenye kikosi bora kwa raundi ya pili VPL. Namba 1 ni Mandanda ambaye ni goalkeeper huyo ambaye anatokea timu ya Mbeya City. Namba 2 atafahamika kwa jina la Lamine Moro, Yanga Sports Club, lakini pia ndiye atakayekuwa team captain wa kikosi hicho. Yaani yeye ndo amechaguliwa kama team captain wa kikosi hicho cha round ya pili VPL. Huku pia tukiangazia namba 5, namba 5 ni Mobi. Mobi yeye anatokea timu ya Polisi Tanzania, yeye atashikilia namba 2 kwenye mfumo wa 4-3-3 attack. Lakini pia namba 3 ni Yasin Mustafa, yeye akitokea timu ya Young African, huyo atashikilia namba 3. Lakini pia tukiangalia nambari 4, namba 4 ni Canon. Canon anatokea timu ya Mtibwa Sugar, huyo atashikilia namba 4. Hapo nimemaliza kwenye safu ya ulinzi. Tunaingia safu ya ukabaji katikati pale. Tutaanza na namba 8. Namba 8 ni Mukoko Tonombe ambaye ni mchezaji wa Club Young African kwa msimu wa 2020 2021. Lakini pia namba 10 ni CARLOS STENIO DO CARMO CARLINHOS, huyo ni mchezaji wa Club Young African kwa msimu wa 2020 2021, naye ametajwa kwenye kikosi bora cha raundi ya pili VPL. Lakini pia nikielekea namba 6, namba 6 atafahamika kwa jina la SURE BOY kutokea timu ya Azam FC. SURE BOY atashikilia namba 6. Namba 11 atafahamika kwa jina la Dube. Dube yeye ni mchezaji ambaye anatokea club ya Azam FC. Dube atashikilia namba 11. Huku pia namba 9, huyu ambaye kwa asilimia kubwa ndio huwa tunamtegemea ahakikishe amecheza na kipa lakini pia ametikisa nyavu, anafahamika kwa jina la Sapong Michael Sarpong, mchezaji wa club Young African kwa msimu huu wa 2020 2021. Lakini pia namba 7, mchezaji ambaye lazima ahakikishe majalo zake anampa Sapong na Sapong anahakikisha magoli yanaingia nyavuni, atafahamika kwa jina la Ambundo. Ambundo yeye ni mchezaji wa Dodoma Jiji FC. Hicho ndio kikosi bora kwa msimu huu wa 2020 2021 round ya pili ya VPL. Leo niseme kwamba weekend hii tutakuwa tuna round ya tatu. Je, unahisi round ya tatu ni wachezaji gani ambao watakuwa bora zaidi? Kocha wa kikosi hicho anafahamika kwa jina la Zuber Katwila kutokea Mtibwa Sugar. Unahisi raundi ya tatu kocha bora atatoka timu gani? Share maoni yako ya kutosha kwenye para comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.